إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu. Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye kamwe hapatikaniki kumpotosha wala kumpoteza. Na yeyote ambaye aliamua kukiuka kunako sheria ya Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote ambaye anayeweza kumuongoza wala kumuokoa. Imani ya kila Muislamu itakayomfaa katika maisha yake ya duniani na kesho mbele ya Mungu ni pale atadumu akaishi ili hali anaamini ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tunakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na swahabazi kiram na wote miongoni mwa waja wako watakaofuata nyayo na mwenendo wa mtume hadi siku ya mwisho. Tujalie Mola wetu nasi tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu. Tunaishi zama za fitna, tunaishi zama za mwisho, tunaishi wakati mgumu sana. Unaweza ukamzania yule ni mcha Mungu, kumbe akawa sio mcha Mungu, na unaweza ukamdharau yule kwamba ni fajiri, ni mchafu, kumbe akawa ndiyo mcha Mungu. Usishtuki na kuwaona watu kwa mavazi wala kuwaona watu kwa masauti. Acha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anayejua yaliyofichamana ndani ya nafsi za watu. Usia wangu wa leo, isikutokei hata mara moja pindi ambapo unafanyiwa madhila na watu wa karibu yako na watu ambao ulidhani kama ni wenzako, ni ndugu zako, ni rafiki zako wa ndani. Wanapokufanyia madhila huwa inauma sana. Isikutokei hata mara moja ukajipanga kulipiza au kuwafanyia kibaya, lakini wape muda, acha wakati utatoa maamuzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuumba wewe na yeye na akaiumba dunia na akakujalia wewe na yeye akakuwekeni katika hiyo dunia, kisha akaijalia dunia inafanya nini? Inazunguka. Acha dunia iendelee kuzunguka, ipo siku itakuja kusimama kwa huyo aliyokufanyia madhila. Isikutokee ukamlipiza Muislamu mwenzako. Kuna watu neema aliyowapa Allah, ima utajiri umewafanya wamekuwa na kibri, na wakati mwingine wanakuwa ni sababu ya kudhalilisha Uislamu. Kuna watu vyeo alivyowapa Allah vimewafanya wajifanye ni wa Mungu mtu, wanajikuta wanaudhalilisha Uislamu. Usiwaombei dua mbaya, muache Allah aliwapa hivyo vyeo, anawaona na yeye ndiyo anajua nia zao katika nafsi zao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atalipa. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukichukua kitu chako ambacho wewe hujafikiria kukipoteza. Wako watu wanaishi katika maisha ya raha, ya furaha, yasiyokuwa na dhiki, mpaka wanalewa uhai kiasi ambacho hawategemei wala hawafikirii kama ipo siku hali hii ile nzuri wanaoishi hemo inaweza ikabadilika. Kama Mwenyezi Mungu anaweza akaibadili sawa na imani yetu, Basi amini hivyo hivyo kwamba Mwenyezi Mungu huyo huyo anaweza na wewe akakupa kile ambacho ulikuwa utegemei kukipata, kwa sababu Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Na Allah tunapomuomba hatupi kile ambacho tunachomuomba, lakini anatupa na kutujibia kwa kile ambacho yeye anajua kinatustahiki. Unaweza ukachukizwa na jambo lakini kwako likawa ni kheri. Unaweza ukataka na ukafurahishwa na jambo lakini kwako likawa ni shari. Mwenyezi Mungu ndiyo anajua, nyinyi hamjui. Hakuna neema ambayo tunaimiliki muda huyu baada ya neema ya afya njema kama neema ya Uislamu. Usimchukie mwenzako kwa sababu nyingine yoyote ya dunia, kwa sababu kila kilichoko duniani kitaondoka isipokuwa Uislamu. Ndiyo kitu cha pekee mtu ataenda nacho mpaka kaburini. Uliutendea haki duniani, utaipata faida kuanzia kaburini mpaka maisha ya milele kesho mbele ya Allah. Uliufanyia unafiki ukauchezea duniani, utapata matatizo na adhabu kaburini mpaka ya kesho anayajua Mungu. Akipenda atakuadhibu kwa sababu ni mwadilifu na ulikosea, na akipenda atakusamehe kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma na msamehefu. Kikubwa ni nini? Kama leo tuko Waislamu, sio kutaka kwetu, sio ushapu wetu, wala sio kwa kuwa tulizaliwa na wazazi Waislamu. Wako waliozaliwa na Waislamu na sio Waislamu, na sio kwa kuwa tulizaliwa eneo na sehemu kuna Uislamu. Wako waliozaliwa eneo hizo lakini sio Waislamu. Mwenyezi Mungu anamuongoza mtakaye kunako dini ya Uislamu. Tuulinde sana Uislamu.